Pita haurudi mwingine, nchi tuijenge sasa. Mambo yakiharibika ni kazi nyingine, yarudisha kuwa sawa.
Naomba tusimame. Asante, karibuni tuketi.
Kiapo. George Boniface Mwakaguluvala Simbachawene.
Mimi George Boniface Mwataguluvala Simbachawene naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi George Boniface Mwataguluvala Simbachawene naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hussein Mohamed Bashe.
Mimi Hussein Mohamed Bashe naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hussein Mohamed Bashe naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa kilimo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana. Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, na ndugu viongozi wote, baada ya sehemu hiyo ya kwanza ya kiapo, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba uridhie twende katika sehemu ya pili ya kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Na kwa maana hiyo naomba kumwalika Kamishna wa Maadili, Jaji Mstaafu Harold Nsekela atuongoze katika kiapo hicho. Karibu sana. Naomba ndugu viongozi mlio hapa sasa msimame kwa ajili ya kula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi
ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132
ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995
ambayo yanatamka
kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Hussein Mohamed Bashe ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu na au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimesoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante sana, tuwapigie makofi. Ndugu viongozi mlio hapa, naomba sasa mketi na mtie saini viapo vyenu. Wakati huo huo, naomba maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili mkusanye viapo hivyo baada ya kutiwa saini. Asante sana. Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Japhet Asunga, Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Viwanda na Biashara. Halikadhalika naomba utambue uwepo wa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Omar Mkumba, Waheshimiwa makatibu wakuu, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Kamishna wa maadili Jaji mstaafu Harold Nsekela ambaye ameongoza kiapo hivi punde, na viongozi na watendaji mbalimbali wa taasisi na idara za serikali. Mheshimiwa Rais, baada ya viapo hivyo kwa Mheshimiwa Waziri Simbachawene na Mheshimiwa Naibu Waziri Bashe, kwa ruhusa yako naomba uridhie tupate salamu kutoka kwa viongozi hawa kabla ya kumalizia tukio letu la uapisho. Na kwa namna hiyo basi naomba uniruhusu nimkaribishe kwanza Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa George Simbachawene atupe salamu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Chief Justice, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Chief Secretary, manaibu mawaziri na wote mliopo katika ukumbi huu. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, ninaomba nichukue nafasi hii ya kwanza kukushukuru kwa dhati kabisa kuniamini tena na kunipa nafasi ya kukusaidia kama waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais ninayeshughulikia muungano na mazingira. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nafahamu kwamba nchi yetu inayo matatizo makubwa sana katika eneo la mazingira. Ziko rasilimali fedha nyingi zinazoingia kupitia sekta binafsi kwa maana ya NGOs, lakini pia hata za umma ambazo mara nyingi haziendi moja kwa moja kutatua matatizo ya kimazingira, bali zinatumika katika utawala zaidi. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya budget katika muda ambao nimeona numbers, lakini kinachokwenda kwenye mazingira kama mazingira hukioni, na hasa tunavyoona hali ya uharibifu wa mazingira kwenye maeneo tunayoishi, vyanzo vya maji vinazidi kutoweka, misitu inatoweka, mito inakauka, mabwawa yanakauka, lakini fedha zinazotajwa kuingia katika nchi ni nyingi, lakini hazitatui matatizo na yanaendelea. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, kwa kumsaidia makamu wa rais katika ofisi yake, kwamba kwanza natambua, lakini pili na mimi kwa kushirikiana na wenzangu nitakaowakuta wakiwemo wataalamu katika ofisi hii, tutajitahidi na mimi nitoe mawazo yangu ya namna gani tuweze kwenda ili kuokoa uharibifu mkubwa wa mazingira. Mheshimiwa Rais, swala la mazingira linaweza kusemwa kwa namna za tofauti tofauti, lakini yako mazingira tunaweza kuyasema ya kimataifa zaidi, lakini yako mazingira tunayazungumzia katika hali halisi ya sisi ya Kitanzania. Ni vizuri mambo haya mawili tukayaweka kwa utofauti na kuyafikiria kwa utofauti. Tukichukulia nadharia na theories za kimataifa sana, wakati tunaendelea kuharibu mazingira yetu, hatuna mahala pengine pa kuishi, kwa sababu mazingira haya ndiyo uhai wetu. Wizara yangu Mheshimiwa Rais, ambayo umeniteua na umeniapisha sasa hivi, ni wizara wezeshi, kwa sababu ukizungumzia mazingira, uchumi wa viwanda unategemea mazingira, Kilimo kinategemea mazingira, mifugo inategemea mazingira, lakini utalii unategemea mazingira, lakini pia shughuli zote zinategemea mazingira. Nitajitahidi kwa kushirikiana na wenzangu na kwa kumshauri makamu wa rais kuhakikisha kwamba tunafanya mambo haya kwa usahihi. Mheshimiwa Rais, eneo jingine ambalo pia umeniteua na kuniapisha ili nilisimamie ni swala la muungano. Sitaki kusema mengi katika eneo hili kwa sababu nahitaji pia kujifunza. Lakini nikiwa mtaalamu pia wa sheria na ni wakili, na Chief Justice ni mwalimu wangu na nimesoma vitabu vyake vya Constitutions and Legal Systems, na hasa kile cha kwanza ulichokiandika Chief Justice, ninafahamu kwamba msingi wa muungano wetu sio tu yaliyoandikwa katika katiba, sio tu yaliyoandikwa na kufanuliwa kutoka kwenye katiba yakawekwa kwenye sheria, bali msingi wa muungano wetu ni wa kihistoria, lakini pia unajengeka katika maelewano zaidi kuliko maandishi. Mheshimiwa Rais, kwa haya machache ndiyo ninayofahamu. Nikiingia ofisini nitafundishwa na pengine naweza nikajua ambayo pia nitashirikiana na kumshauri makamu wa rais na wenzangu watanisaidia ili tuweze kusaidia muungano wetu uweze kudumu, kwa sababu hatuna choice nyingine, hatuna chaguo nyingine la nchi nyingine mpya itakayotokea zaidi ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika na kufanya Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, mimi na familia yangu tunakushukuru sana kwa kuniteua na kuniamini tena, narudia tena tena, kwa sababu naelewa maana yake. Lakini kuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba nafahamu umuhimu wa viapo. Mimi ni mwanasheria na ni wakili, naelewa maana ya kiapo. Ukiapishwa leo, utaendelea na kiapo hicho hata utakapokuwa nje ya utumishi. Nitaendelea kuheshimu na kuenzi viapo nilivyoapa vyote, na cha leo hii Mheshimiwa Rais ni kiapo changu cha rais cha tano. Ni jambo si dogo, nitaendelea kuviheshimu viapo hivi hata nitakapokuwa nje na hata katika uzee wangu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe atupe salamu zake. Karibu.
Ndugu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu John Pombe Magufuli, Ndugu Makamu wa Rais Mama Samia Hassan Suluhu, Ndugu Chief Justice, Ndugu Chief Secretary, Waheshimiwa mawaziri, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote afya njema na kuweza kufika katika siku hii. Mheshimiwa Rais, jambo la pili nitumie nafasi hii kukushukuru wewe kwa dhati kabisa kwa imani uliyoionyesha kwangu na wananchi wa jimbo la Nzega. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Nafahamu imani hii ni maana yake ni utumishi na wala sio heshima ya kwenda kuitwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Rais, jukumu langu ni kumsaidia waziri wangu, lakini vile vile kama kiapo kilichosema Mheshimiwa Rais, ni kushauri na kukusaidia wewe katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, nataka tu nikuahidi wewe mbele ya viongozi walioko mbele yangu kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba natimiza yale ambayo yaliyoko ndani ya mamlaka nitakayokuwa nimepewa ili kuweza kulisukuma gurudumu hili la maendeleo mbele. Mheshimiwa Rais, nafahamu sekta ya kilimo. Namshukuru sana Mheshimiwa Spika, alinipa fursa ya kukaa kwenye kamati ya budget, lakini vile vile namshukuru kaka yangu Simbachawene amekuwa mwenyekiti wangu. Kamati ile imenipa elimu kubwa sana ya kufahamu changamoto zinazokabili nchi yetu. Asilimia 60 mpaka 70 ya Watanzania, Mheshimiwa Rais, wako katika sekta hii. Sekta hii ndiyo sekta ambayo mara nyingi umekuwa ukisema kuhudumia wanyonge na kuwatumikia wanyonge. Wanyonge wa nchi hii, Mheshimiwa Rais, wako katika sekta ya kilimo. Ninafahamu changamoto zinazokabili sekta hii kwa kuzisoma katika Makaratasi na taarifa tunazoletewa katika kamati na ndani ya Bunge. Na sasa nitaenda kujifunza changamoto hizi na kuziona katika field. Mheshimiwa Rais, nikuahidi binafsi nafahamu sekta ya kilimo tumekuwa tukiita tu kilimo cha kujikimu, lakini ninafahamu kwamba kilimo ni biashara, ninafahamu kwamba kilimo ni maisha, ninafahamu kwamba uchumi wa nchi hii ambayo imekuwa ni ndoto yako kila siku kujenga uchumi wa viwanda, ni lazima wakulima wawe na uwezo, ni lazima tuwatendee haki wakulima. Mheshimiwa Rais, ni kuahidi na nimwahidi waziri wangu aliyoko hapa, sintakuangusha, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kutimiza wajibu wangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Naibu Waziri wa Kilimo. Mheshimiwa Rais, kwa ratiba hii tumemaliza hapa, lakini Mheshimiwa Rais, kama una jambo, kwa ruhusa, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe kama una jambo la kuzungumza kwa viongozi hawa na Watanzania wanaofuatilia tukio hili. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri mliopo na wale mliomaliza kuapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Sekela, makatibu wakuu, watendaji wa wizara husika, wanafamilia, asalamu alaykum. Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu viongozi, mengi yamezungumzwa na waheshimiwa waliomaliza kuapa. Mimi nichukue nafasi kuwapongeza nawapongeza kwa majukumu haya mapya ambayo wameyapata. Ni matumaini yangu watakwenda kuyatekeleza vizuri. Mheshimiwa Simbachawene ameeleza, na bahati nzuri ameanza kuzielewa zile changamoto zilizoko katika wizara anayokwenda kushughulika nayo, amezifafanua vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu na ni matumaini ya Watanzania kwamba utakwenda kuzitekeleza vizuri. Swala la muungano kalisimamie vizuri, ukawe chachu ya kuimarisha muungano, usiwe chachu ya kuharibu muungano. Katika masuala ya mazingira kayasimamie. Wewe mwenyewe umeeleza hapa, kuna fedha nyingi zimekuwa zikipelekwa kule, lakini impact yake haionekani. Impact yake haionekani. Kuna idara kule, idara ya mazingira, fedha nyingi tu zinatolewa na wafadhili, lakini haziwi reflected kwenye miradi husika. Kuna miradi mingine ilikuwa miradi hewa kule Rufiji, ikapandwa mikoko, mikoko kule haipo. Nataka haya ukayashughulikie. Nataka haya ukayashughulikie. Vibali kwa mfano vya NEMC, na nashukuru dokta yuko hapa, pasiwe na ucheleweshaji wa kutoa vibali vya NEMC kwa viwanda vyetu. Sisi tunataka kuwa na viwanda vya kutosha, na wawekezaji wasiwekewe vipingamizi kwa visingizio vya NEMC. Vibali hivi vitoke, kwa sababu tunahitaji viwanda. Wawekezaji wasicheleweshwe kuwekeza kwa sababu ya vibali vya NEMC. Ikiwezekana wawekeze kwanza, vibali vya NEMC vitakuja baadaye, kwa sababu hivi vitu vyote ni vyetu. Nimekuwa nikipata matatizo sana katika swala hili, mpaka uzungumze. Ukishazungumza unasikia kibali kimetolewa baada ya siku 5. Unajiuliza kwa nini hakikutolewa mwaka mzima uliopita. Kwa hiyo kalisimamie hili, kakae na wataalamu wako, wakawe aggressive, wakafanye katika masuala ambayo ni muhimu. Umezungumzia juu ya environment na kadhalika, umezungumzia juu ya vyanzo mbalimbali, kavisimamie hivi. Nakumbuka kwenye swala la mifuko ya plastiki lilichukua muda mrefu, almost miaka 4. Nikasaini, halikutekelezwa. Makamu wa rais akazungumza, we Halikutekelezwa. Waziri mkuu akaenda akazungumza bungeni, halikutekelezwa. Mpaka mwishoni mwishoni hapa nilipotoa amri ya lazima ndipo likaanza kutekelezwa. Sasa usiende ukafanye hivyo wewe, kayatekeleze haya kwa sababu ndiyo yale uliyoyaapa. Bahati nzuri utajifunza mengi sana kutoka kwa mama makamu wa rais ambaye ni msimamizi mzuri, kashirikiana naye katika kutekeleza yale ambayo yanatakiwa kutekelezwa kwa ajili ya nchi hii. Nimepanga in future nitakutana na wafugaji wote wa Tanzania. Nitakuja kuzungumza nao kama ambavyo tulizungumza na watu wa madini, kama ambavyo tulizungumza na watu wafanya biashara. Nataka nipange kikao in future nikutane na wafugaji wote, kwa sababu ni kweli hatuwezi tukaignore changamoto zao wanazozipata, na hasa katika kushughulikia maeneo ya kuchungia mifugo yao, kwa sababu ng'ombe tunao wengi. Mpaka sasa hivi tuna ng'ombe zaidi ya milioni 5.5. Lakini nitakaa nao niwasikilize, watoe ushauri wao ili tuweze kuwasaidia wafugaji wa Tanzania, ili kusudi swala la ufugaji liweze kuleta impact katika uchumi wetu. Kwa hiyo mimi nakushukuru kwamba umelikubali hili, nenda ukatekeleze majukumu haya ambayo ni muhimu sana kwa kuzingatia sheria. Kwa upande wa Mheshimiwa Naibu Waziri Bashe, nakupongeza kwa kuchaguliwa kuwa naibu waziri wa sekta ambayo ni muhimu sana. Nimekuwa nakusikiliza sana bungeni, michango yako imekuwa ni mizuri, unatoa analysis ya namna ya kilimo kinaweza kikaleta production, kikaleta effect katika uchumi wa nchi yetu. Analysis zile zimeniimpress na nilizipenda. Sasa zile zilikuwa za bungeni, nataka sasa ukaziweke kwenye practical. Kwa hiyo ndio maana nimekuweka Wizara ya Kilimo. Hayo yote ya theory uliokuwa ukiyazungumza bungeni na tukafurahia, sasa yakawe kwenye practical. Sasa ukaya practice kweli kweli. Na mimi nina matumaini makubwa, kwa sababu huwezi ukazungumza tu theory alafu practical ikakataa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba yale ambayo uliyafikiria, yale ambayo umeyashauri, sasa kayatekeleze. Na mimi ni matumaini yangu, kwa sababu sekta ya kilimo ni sekta ambayo ni muhimu, mchango wake unatakiwa vizuri. Sekta ya kilimo ina changamoto nyingi, ina wizi pia mwingi. Ninafahamu changamoto inazozipata, kwa mfano bodi ya sukari inafanya kazi nzuri sana, lakini inapigwa vita sana, na nilikuwa nasubiri tu waziri aivunje na yeye angekipata cha mtema kuni, lakini hajaivunja. Nataka nieleze ukweli, kwa sababu ile bodi inafanya kazi nzuri, lakini inapigwa vita kweli na wafanyabiashara wa sukari ambao walizoea kuitumia sukari kama white gold, ambapo tumesema hapana, kwa sababu gap sugar tulionayo katika nchi yetu ni ndogo, haiwezi kawa exaggerated na kuwa tunaletewa masukari ambayo ni ya ovyo, yamesha expire, yanakuja kuletwa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo haya yote na mengine nendeni mkayasimamie. Mazao ya kilimo, wananchi wapate biashara. Kilimo ni biashara. Akilima korosho, akilima mahindi, akilima nini, kikalete faida, ili kusudi wananchi wetu wakapate utajiri kutokana na kilimo, na mkaendeleze pia katika kilimo cha kisasa. Na nina uhakika ninyi Wizara ya Kilimo mkishirikiana na wizara nyingine kama Wizara ya Biashara na Jeshi la Magereza ambalo bado kilimo hakijaleta impact kule kwao, mnaweza mkaleta matumaini makubwa kwa wananchi. Kwa hiyo ni matumaini yangu hayo mkayajoin vizuri, mkakabili changamoto. Changamoto zipo, lakini mkisimama pamoja kwa umoja wenu, changamoto mtazimaliza. Mtazimaliza. Nafahamu kwa mfano sasa hivi kuna tatizo kule Kagera, tumewaambia watu wauze korosho, wauze kahawa Kahawa ile wawekezaji wa nje wanaotaka kununua waje, lakini ni lazima wanunue kwa shilingi 1,500 na kuendelea, kwa sababu kuna michango ambayo inatakiwa kulipwa kwenye halmashauri zetu na kwenye serikali. Wafanyabiashara wachache wachache wameanza kuwadanganya wananchi, fedha zimeshapelekwa kule za kulipia kahawa. Sasa wafanyabiashara wa namna hiyo ambao wanawadanganya wananchi kwamba wasiziuze korosho nani kahawa, wao watazinunua, ni lazima washughulikiwe kwa mkono mkubwa bila kuwaonea huruma. Kuna changamoto sasa hivi ya zao la pamba. Bahati nzuri wanunuzi wameendelea, tumeshasema zao la pamba kilo ni kuanzia 1,200, si chini ya hapo. Lakini wapo watu wanaonunua wanawakopesha. Nitoe wito na nilishazungumza, wakinunua wafanyabiashara pamba na wakawakopesha, mkampata mtu mwingine ambaye anataka kuwalipa kwenye hiyo pamba yenu, iuzeni hiyo pamba ili mpate pesa zenu, ili wananchi wasikae wanaendelea kukopeshwa kwa wafanyabiashara ambao wanataka kutrade na wakulima wanyonge. Nendeni mkawasimamie wakulima wanyonge. Kwa ujumla, mimi nawapongeza, nawatakia kazi njema, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Mtapigwa vita, mtazungumzwa, mengine myavumilie, mumwachie Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ametaka ninyi muwe katika nafasi zenu. Kashirikianeni na wanyonge, nina uhakika mtafanya makubwa. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na hapo ndo tumefikia mwisho wa ratiba yetu ya uapisho wa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa George Simbachawene na Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Nawashukuru sana wote ambao wamekuja kwenye tukio hili, na baada ya salamu hizi na hotuba ya Mheshimiwa Rais, kitakachofuata sasa ni picha za kumbukumbu, na nawakaribisha viongozi mlioapishwa na viongozi wetu wakuu tuliopo hapa, twende pale nje kwenye lango tulikoingilia ili tukapate picha za kumbukumbu. Karibuni sana.
Jenga so siache mlango wazi ili mgeni abishe hodi, vizazi na vizazi vifaidi matunda.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu. Hayawi hayawi yamekuwa, aliahidi sasa anatimiza. Mkarimu na mpole, mwenye huruma, Mungu katupatia. Mtetezi wa wanyonge, kimbilio la wengi, tajiri masikini. Ni mtu wa haki, asiyebagua vyama, ana ukabila. Sifa yake ni kazi, utendaji na uwajibikaji. Magufuli jembe, jembe, jembe. Rais wetu jembe, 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 jembe. Magu baba jembe, jembe, jembe. Kiongozi wetu jembe, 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 jembe. Awamu ya tano, hapa kazi tu. Viongozi wote hapa kazi tu. Na tuchape kazi hapa kazi tu. Wananchi wote hapa kazi tu. Tuiunge mkono hapa kazi tu. Serikali yetu hapa kazi tu. Elimu bure, usimamizi wa madini, mambo shwari.